Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Baada ya kupata taarifa ya ndugu yetu kipenzi chetu Mahege Ngozi kupata ajali maeneo ya Mwalusembe na gari ya Saibaba akitokea mkoani Lindi wakati akiwa anarejea Dar es Salaam. Kwa sasa hali ya mgonjwa alhamdulillah inaendelea vyema baada ya kuelekea katika hospitali ya Muhimbili kwa matibabu, lakini pia taarifa zaidi imeweza kutolewa na Sheikh Abasi Rajabu, kiongozi mkuu wa Madrasati Wahadil Muqaddas, ambapo tumeweza kuzungumza naye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali mwalimu?
Salama, kwema.
Alhamdulillah, nadhani nazungumza na Sheikh Abbas.
Naam, naam.
Na mimi ni Ramadhani, ni kijana kutoka Swiratwa Online TV.
Naam, naam.
Na tuko Zanzibar huku sasa. Jana tuliweza kuipata taarifa ya kuhusiana na Mahege Ngozi kupata ajali.
Ndio.
Sasa tukasema sisi pia ni katika watu ambao pia tumefanya naye kazi katika interview mbalimbali, katika sherehe mbalimbali, tukiwa tunakutana naye, tukasema sasa lazima tulibebe sisi kama pia media, lakini pia tulibebe kama Waislamu katika swala zima la kuweza kulifanya lile ambalo lilokuwa bora.
Ndio, ndio.
Sasa nataka tufahamu pia chanzo cha ajali na ilikuwaje mpaka kufikia maendeleo hivi sasa, ili Waislamu pia waweze kuelewa nini ambacho kinaendelea, kwa sababu ni ana mkusanyiko wa mashabiki ya watu wengi, pia watu wengi wakiwa wanatupigia simu kujua maendeleo ya ndugu yetu.
Naam, naam.
Naam.
Ndugu yetu mnamo siku ya Jumamosi
Naam.
alisafiri akiwa anatokea Lindi kuja Dar.
Naam.
Alipanda basi la kampuni ya Saibaba.
Naam.
Ilipofika maeneo ya Bigwa, baada ya kituo tu kile cha Bigwa kuna kona ya kwanza, basi likaacha njia na kuingia pembeni na kupinduka.
Ndio.
Baada ya kupinduka, majeruhi walikuwa ni wengi,
Ndio.
na katika majeruhi waliokuwa na hali mbaya kwa wakati ule pale, mmojawapo alikuwa ni yeye Rama.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ikaja ambulensi pale, wakachukuliwa na ambulensi ya wilaya ya Mkuranga, akapelekwa wakakimbizwa hospitali ya Mkuranga.
Naam.
Kufika pale madaktari wakapambana kwanza kutibu lile jeraha la kichwa, kwa sababu alipasuka kichwani, sehemu kubwa tu ya kichwa alipasuka.
Naam.
Kwa hiyo kwanza wakaanza kupambana na jeraha lile, wakamshona pale, lakini kwa kuwa alikuwa na majeraha mengine makubwa makubwa
Naam.
na hali inaonekana kuwa sio nzuri, wakaamua akimbizwe hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wa kwanza kupata taarifa ni familia, ambapo mama yake ndio alipigiwa simu na watu wa Mkuranga kwamba wewe ni mzazi wa fulani, basi kijana wako amepata ajali na taifa yake sio nzuri, yuko hospitali Mkuranga.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Baada ya taarifa hiyo, baba mtu akachukua namba ile akapiga. Alipopiga akapokea dokta, akamwambia na hata hivyo msije Mkuranga, mje Muhimbili, kwa sababu hali sio nzuri, anakimbizwa Muhimbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akakimbizwa Muhimbili. Na baada tu ya kupata taarifa ile, mzee akaanza wa kwanza kunipigia, alinipigia mimi.
Sawa sawa.
Basi nikaambia tutoke tuelekee Muhimbili. Kwa akatoka na mimi nikapiga simu gari, sababu kuna ndugu yetu pale darasani, mdogo wangu ana gari.
Naam.
Kwa tukachukua gari tukawahi Muhimbili.
Sawa sawa.
Kwa tukawa tumefika Muhimbili, tumepishana nao kama dakika 20 au 30, ilianza kufika Ambrose hapo tukafika sie. Kwa akawa amefikishwa katika chumba cha emergency kile.
Ndio.
Kwa hiyo mzee akaingia pale akajitambulisha, kaanza harakati za kupambana na kuona kwamba tunaokoa hali ya ndugu yetu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa tukafungua faili pale kama wanavyotaka.
Ndio.
Baadaye pale tukaanza matibabu, tukanunua dawa, lakini madokta wakasema kwa kuwa amepasuka kichwani na kichwa ndio chenye majeraha makubwa, Basi apigwe kipimo cha kichwa chote kujua tatizo liko wapi.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukamchukua kwenye kitanda kile alichowekwa, tukamchukua tukalipa gharama zile, tukaenda naye mpaka kwenye chumba hicho cha vipimo.
Sawa sawa.
Tukamuingiza, tuliingia na dokta, tulikuwa watu wawili wa chuoni, mimi na yule mdogo wangu.
Naam.
Tukamnyanyua pale, tukamwaga kwenye kile sehemu ile ya kupimwa, kile kipimo akafanyiwa, tukamrudisha tena, tukatoa ile CD yetu, tukaamrishwa tumrudishe tena kwenye chumba cha emergency kwa ajili ya taarifa ya madokta watakapoona baada ya kipimo kile.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo akakaa pale sana pale emergency mpaka asubuhi saa 2, naona.
Ndio.
Kwa hiyo pale tena yale majeraha mengine yote nayo wakamshona. Kwa hiyo baadaye tena ikatoka amri apelekwe odini.
Ndio.
Kwa hiyo akapelekwa odini.
Naam.
Kwa sisi baadhi tukarudi.
Naam.
Na baadaye tuna ndugu mama yake mzazi akaja, dada yake akaja pale. Kwa hiyo akakaa odini katika upande wa uangalizi wa madaktari mpaka milango ya saa 10 akaruhusiwa arudi ni odini katika hali ya kawaida, katika sehemu ya kawaida ile.
Naam.
Kwa hiyo wakati muda ule tunambeba kwenye chumba cha emergency alikuwa hamjui yoyote, ila tu kusikia anasikia. Tulikuwa tukimwambia kitu anasikia, sababu kama unamjua Mahege ni mwingi.
Ndio. Ni kweli.
Kwa ilikuwa inafikia hatua yani tunamwambia hebu sogeza kidogo, basi anajitahidi na sisi tunamnyanyua, tunafanya ile tuliokuwa tunalihitaji kwa wakati ule.
Sasa labda kwa mujibu wa madokta ndo wanazungumza hasa kichwani ndipo ambapo maumivu yalipo.
Yaani kwa mujibu wa tulivyokuwa tumemuona, kwa maana kichwa, mfano hapo ulipo wewe ukiamua kuunyanyua mkono wako wa kushoto huo upeleke kwenye sikio la kulia, ushaupeleka kuanzia juu tu kidogo ya hilo sikio kuna jeraha ndo ameanza kupasuka mpaka kuja karibu na sikio la kushoto huko katika kuelekea kwenye paji la uso.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo sehemu hizo manake zote hizo ameshonwa hizo.
Allahu akbar.
Lakini sehemu ya pili kwenye paji la uso, katika mwisho wa paji la uso upande wa kulia,
Naam.
nakuja kwenye paji la uso mbele mpaka kwenye jicho.
Naam.
Kwa hiyo hapo ana jeraha kubwa ambalo liko ovyo ovyo hilo.
Sawa sawa. Labda.
Na kwenye pua hii,
Naam.
kwenye huu mgongo wa pua huu umekatika kwa ndani hapa kama kuna kijishimo hapa.
Sawa sawa.
Lakini kuanzia shingo kushuka chini kote yuko vizuri.
Sawa sawa, labda maendeleo pia kuanzia jana na leo yanaendeleaje maendeleo yake?
Maendeleo ni mazuri kwa sababu anasimama, anatembea, anaongea na anaingia yoyote anamfahamu na anazungumza naye.
Sawa sawa.
Na hata kuna wakati mimi nilizungumza naye kwa simu. Kwa maana alipoingia baba yake pale alimuuliza, Sheikh Mudiru amefika? Baba akamwambia Mudiru ulikuwa naye tokea linaanza ili tukio kuletwa hapa Muhimbili, tulikuwa naye na wao ndo walokufanyia haya na haya na haya na haya mpaka time hii. Sasa basi kana naongea naye, kwa nikazungumza naye mimi.
Basi insha Allah, Allah aweze kumweka katika afya njema, sababu Allah ndio anatoa mitihani naye ndio huondoa mitihani.
Ndio. Sahihi, sahihi, sahihi.
Sawa. Sasa labda pia kwa Waislamu nini ambacho tunahitajika sasa hivi sasa kukifanya kwa wale ambao tunahitaji kuweza kukiwasilisha, tuwasilishe kwa namba hii ama inakuwaje, utaratibu upoje Sheikh?
Utaratibu tumeweka kwamba kwa mwenye mchango wowote basi awasiliane na mimi na anitumie.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye baadhi ya magrupu hapo tuliweka namba yangu ya Tigo, na kuna baadhi ya watu wengine kwa mujibu walivyo tuliwakuwa tukawa tunawapa namba yangu ya Airtel.
Ndio. Ndio.
Lakini ala kule hali namba yoyote itakayotumwa baadaye nikitoa maelezo, basi mimi najua kwa hiki kinawekwa wapi na kinakuwa kimefika katika mikono salama.
Sawa. Kwa kuwaondoa hofu wa wale ambao mashabiki wa Mahege Ngozi, lakini pia vipenzi wa Mahege Ngozi, nini ambacho unatutoa hofu katika hili?
Yaani kiukweli hali yake ni nzuri, inaendelea vizuri. Na nisikia
Naam.
nasema hali yake inaendelea vizuri kwa sababu sisi tulikuwa na mashaka sana na ubongo, lakini kipimo kimeonyesha kwamba ubongo uko vizuri.
Sawa sawa.
Tulikuwa na mashaka na jicho la kushoto, lakini vipimo vimeonyesha kwamba jicho liko vizuri. Kwa hiyo kiufupi tunamshukuru Mungu, tunasema mpaka dakika hii hatujapata taarifa ya kuona kwamba labda kuna kiungo chochote ambacho mwenzetu ameweza kupoteza.
Sasa labda pia ushirikiano wa madrasa zilizopo Tanzania bara na visiwani katika hili lililotokea, labda hamasa yao na wao ushirikiano nao upo vipi katika sehemu hizi ambazo kwamba tukiona kuna ushirikiano mkubwa kabisa wa madrasa ambazo zipo Dar es Salaam?
Kiukweli tunashukuru kwa sababu napigiwa simu na watu wa madarisi nyingi, kuna ambao nawajua mpaka ambao siwajui.
Naam. Ndio.
Kwa ushirikiano wao tunashukuru, kwa sababu ukipata tu taarifa kwamba mtu anakupigia na kutaka kujua hali ya ndugu yake, basi ni jambo la kulishukuru.
Ni kweli.
Shukuru na hata michango haijakuwa kwa kiwango hicho, lakini kwa hicho hicho pia nacho tunashukuru. Man la yashkuru kalila yashkuru kathir.
Sawa.
Kwa hiyo tunashukuru na tunazidi kuwaomba, basi aliyeguswa basi anayeweza kutukimbilia tukimbilie, kwa sababu kama tunavyojua Muhimbili ni Muhimbili.
Ni kweli.
Na wote anajua na sote tunajua mazingira ya Muhimbili.
Sawa. Labda pia hali ya mzee wetu naye inaendeleaje?
Hali ya mzee wetu yuko vizuri, kwa sababu tuko naye bega kwa bega na tunazidi kumpa nasaha mbili tatu za uvumilivu. Lakini yuko vizuri, kwa sababu hata jana tulikutana naye usiku aliporudi tu. Tulizungumza naye mambo mengi, tulipanga, kwa sababu ni moja katika jambo ambalo tulijiwekea kwamba kila akirudi huwa tunakutana na tunapanga kwamba kesho tukiamka tunamkia na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo yuko vizuri, na kama lisali moja nilizungumza naye, kwa sababu tulikubaliana kwamba leo aende akachukue control number, angalie bili yetu ya malipo shingapi pale.
Naam.
Kwa hiyo alinipigia kunifahamisha kwamba nisimuone kimya, system bado haisomi pale kwa muhasibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yuko vizuri naye tunawasiliana vizuri alhamdulillah.
Basi nikushukuru Sheikh Abasi kwa taarifa yako, lakini pia insha Allah sisi bado Waislamu tunazidi kumwombea dua waliokuwa visiwani pamoja na Tanzania bara.
Ndio.
Allah azidi kumpa afya njema ya kuweza kurejea katika hali ya namna yake kama ilivyokuwa awali.
Ndio.
Kwa insha Allah, kwa taarifa yako, Allah pia haweze kukujalia afya nawe pia.
Hayo.
Nasi tunasema kama Swirwatwa Online TV tupo pamoja bega kwa bega nanyi, basi tutawasiliana ili kuweza kujua yale ambayo yaliyokuwa bora inshallah.
Basi inshallah tunaomba sana dua inshallah.
Allahumma amin inshallah.
Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi alqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya Ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.